Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
ACT Wazalendo, taifa la wote, shusha tanga, mapambano, mapambano, Zanzibar mpya. Ndugu mwenyekiti wa chama taifa, katibu mkuu wa chama, viongozi wote mliopo wa kitaifa, viongozi kutoka Unguja na Pemba, wajumbe wa mkutano mkuu na halmashauri kuu, itifaki imezingatiwa. Zanzibar mpya. Ndugu zangu, asalamu alaikum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeuona mwaka mpya. Tunawashukuru kwa kufika kwa wingi kwenye mkutano wetu. Hii inadhihirisha kwamba tuko tayari. Kweli si kweli? Tupo tayari. Tupo tayari Pemba. Tupo tayari. Leo tumeichagua mahususi siku hii kwa kumbukumbu ya mauaji yaliyotokea takribani robo karne iliyopita. Tunakumbuka damu za Wazanzibari zilizomwagika wakati wanalinda na kusimamia maslahi ya watu wa Zanzibar. Damu hizi zilimwagika ili kulinda na kuendeleza demokrasia ya Zanzibar. Na tunapokumbuka, tunakumbushwa pia wajibu wetu kama chama cha ACT Wazalendo kuendelea kuipigania, kuihami demokrasia ya watu wa Zanzibar. Na hatuna shaka kwamba tumeendelea kufanya wajibu huu kwa ujasiri, kwa kujiamini, na hatutachoka mpaka tutakapopata demokrasia kweli hapa Zanzibar. Pemba safi! Pemba mpo! Wajibu wetu tumeutimiza, ingawa kwa misukosuko tumetumia kila aina ya mbinu kuhakikisha tunaiambia serikali ya CCM wanachokitaka wananchi wa Zanzibar ni chaguzi huru, haki na zinazoaminika. Ninaomba nitume salamu za dhati kwa Rais Samia. Yanayoendelea unayafahamu, sote tunayafahamu. Tunakuomba utumie mamlaka yako kuinusuru Zanzibar isirudi kule inapokwenda kila baada ya miaka 5. Tunamwambia Rais Samia ana machaguo mawili. La kwanza, kuingia kwenye rekodi kama rais aliyefikisha mwisho madhila yote yanayotokea Zanzibar, au chaguo la pili, kuingia rekodi kwa kushinda kuwalinda Wazanzibari na kuwanusuru kwa madhila hayo. Achague moja na aingie kwenye rekodi sahihi. Zanzibar mpo? Waheshimiwa watu wa Pemba, waheshimiwa wananchi, waheshimiwa watu wa Zanzibar, mbele yetu tumesema tena na tena kwamba huu ni mwaka wa maamuzi magumu, ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Tunao zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Tunawaomba vijana, kina mama, wazee, tujitokeze kwa wingi tukachukue haki yetu ya msingi ya kujiandikisha. Kazi yetu imesharahisishwa sana, tukamilishe ili Oktoba 2025 tukauchukue ushindi wetu. Zanzibar tupo. Asanteni sana na kila laheri. Nashukuru.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.